Operesheni ya magari ya mizigo, mabasi ya abiria zaidi ya 70 ambayo imeendeshwa katika mkoa wa Tanga na kuongozwa na mkuu wa operesheni wa Kikosi cha Usalama Barabarani Tanzania ACP Joseph Mwakabonga, ambapo miongoni mwa makosa yaliyojitokeza ni ubovu wa magari lakini pia kuzidisha abiria.
Wewe ndio in charge. Mtu anaingia kwenye gari anafanya anavyotaka kufanya, vituo vya polisi vipo, askari barabarani wapo, huchukui hatua, unasema wameng'ang'ania. Wao ni wakina nani?
Alafu
sasa kwa kauli yako hiyo, mimi nakuweka mahabusu, kwa sababu nilifikiri una hoja za msingi au unaweza kuwa mzalendo, kumbe wewe huna uzalendo. Huyo awekwe mahabusu.
ACP Mwakabonga ameeleza dhamira ya operesheni hiyo ambayo inafanyika kwa nchi nzima, huku mkuu wa Kikosi cha Usalama Barabarani mkoa wa Tanga William Mwamasika akieleza kupungua kwa matukio ya ajali katika mkoa huu.
Ajali za barabarani zimetutikisa sana kwenye mwezi huu uliokwisha wa sita, na ambazo zimegusa kwenye maisha ya watu wengi. Kwa maana hiyo tumekuja kwa ajili ya kufanya operation ili kuziondoa.
Matukio ya mwaka jana na sasa hivi tumemaliza nusu ya mwaka, hatujaona matukio kama hayo tena, kwa sababu sasa tuko barabarani kila siku, siku na mchana, tukiwa tunaendelea na hizi operation. Kwa hiyo hii operation ni endelevu.
Baadhi ya madereva pamoja na abiria wakazungumzia operesheni hiyo.
Shida ya kwangu mimi leseni imeisha tarehe 1 mwezi wa 7 huu. Nilikuwa Mombasa na wiki, lakini mwisho saa hizi ndio nilikuwa narudi nikakamilisha mambo yote ya usajili wa leseni na kurenew huko.
Tukaenda yadi, mafundi wanasema weka breki ya mbele, kwa hiyo ikinyesha mvua yani gari na inakuwa inafunga breki. Kwa hiyo ukifunga breki gari inakuwa inafanya inasababisha kudondoka. Kwa hata fundi kumwambia weka breki ya mbali anakuwa hataki. Na yeye ndo kaajiriwa na nani? Na bosi.
Wafanye ukaguzi kama hivi kwa kutuokoa maisha yetu, kwa sababu kama ajali iliyotokea juzi ilikuwa sio nzuri sana.
Madereva wameendelea kusisitizwa kuchukua tahadhari kwa kuendesha magari kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizowekwa. Mariam Shedafa, Azam News.